Kadaisi Owen Masanja ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya mzee Masanja yenye watoto watatu. Nina wadogo zangu wawili, Alia, Debora. Baba yetu alikuwa anafanya kazi katika kiwanda cha simenti Mbeya, hivyo tulihamia Mbeya, tulitokea Dar. Mimi nikiwa mdogo sana na wadogo zangu walizaliwa Mbeya wote wawili. Nilisoma Mbeya pia darasa la saba, kisha nikasoma shule ya sekondari iliyopo Mbeya mjini. Maisha yetu yalikuwa mazuri tu kawaida, maana baba alikuwa na pesa na alifanikiwa kutulea vizuri. Hatukuwahi kosa kitu tulichokuwa tunahitaji. Baba yetu alinunulia gari na pia alikuwa anajenga nyumba yake maeneo ya Sai. Alijenga kubwa sana, lakini kabla hajaisha ilionyesha mvua kubwa sana, nyumba ile ilibomoka, maana alikuwa hata hajafikia rinta. Kilikuwa kilio kikubwa sana kwa baba na mama, lakini baba hakukata tamaa. Alipunguza tu ramani na kuamua kujenga nyumba kubwa kiasi, sio kubwa kama ile ya mwanzo, sababu alisema kuna wazungu wanakuja kiwandani. Alipunguzwa, lakini akiwa hana nyumba. Basi alijenga haraka hadi akapaua, sasa akiweka madirisha ya chuma na kuchapia ndani na nje. Akachimba choo na kuseti masinki na kila kitu, ukabaki umeme na maji, pia vioo na marumaru, sababu chini kulikuwa na rafu simenti. Wakati huo mimi nilikuwa kidato cha tatu. Siku moja nilikuwa zangu shuleni kama kawaida, nilikuwa nakaa bweni. Alikuja mwalimu wa makamu wa shule, aliniita. Nilistuka kuitwa na makamu mkuu wa shule. Kuna nini? Sikujua kuna nini, na hata sikupata jibu, maana sikuwa na kosa lolote. Ilikuwa mtiifu sana, nafata sheria za shule na wahi na sibaki bwenini kama wanafunzi wengine. Nilimfuata, tulienda wote hadi ofisini. Nilivyofika nikamkuta baba mmoja aliyekuwa rafiki sana na baba yangu. Kwa haraka haraka nikajua amepatia kunitembelea, japo hakuwahi hata siku moja kuja kuniona. Lakini nilimtazama, macho yake yalikuwa mekundu sana, moyo wangu ulilia paa. Kuna nini? Mwalimu akasema, Gladys. Nikasema habe. Akasema unamfahamu huyu? Nikasema ndiyo. Akasema ni nani? Nikasema ni baba yangu. Akasema ah, basi amekuja kukuchukua uende nyumbani, maana kuna mgonjwa huko. Nani mgonjwa hadi amekuja kufatwa na rafiki yake baba? Kuna uzima hapa kweli? Nilijiuliza, lakini nilishindwa kuuliza live. Nikasema nyumbani? Akasema ndiyo, nyumbani uende, ila tutakupa rafiki zako wawili wakusindikize. Nilihisi kuna kitu hadi nisindikizwe kwa mgonjwa. Hapana, kuna kitu. Nikasema baba yako, baba yuko wapi? Rafiki yake baba alikuwa anaitwa mzee Mshana. Akasema baba yupo nyumbani, tutamkuta. Umemwomba ni, ameniomba nije, maana nilikuwa na safari ya huku kuchukua fomu ya mtoto wangu.
Sawa. Nikasema haya, lakini sikuwa sawa, nilikosa amani, moyo wangu ulikuwa baridi sana. Mwalimu akasema nenda bwenini kabebe hata masweta basi ili muende. Nikasema sawa. Nilienda zangu bwenini nikamkuta rafiki yangu wa kipenzi Blesi analia sana. Nilishtuka nikasema, wewe Blesi, mbona unalia bwana? Blesi alishtuka akajifuta akanikumbatia. Sasa kuna nini? Akasema Ticha Jose amenipiga sana leo, kisa nimekosa swali moja la mathe. Mimi siwezi mathe jamani, kwani lazima kusoma hesabu? Alisema huku akiendelea kulia. Nilimbembeleza nikasema achana naye dia. Akasema nimeumia sana. Nikasema pole. Akasema asante, jiandae basi twende. Nikasema umeambiwa kuwa kuna mgonjwa kwetu? Akasema ndiyo dia. Akasema sijui nani anaumwa, sijui mama au mdogo wangu. Besi akaniangalia kwa huruma sana, akasema twende tutajua huko huko tukifika. Nikasema naogopa sana, moyo wangu hauko sawa. Besi akasema usiwe na wasiwasi dia, Mungu mwema. Nikasema sawa. Nikachukua basketi yangu nikaweka vitu vichache, kisha nikasema niko tayari. Alikuja na dada mmoja, ni kiongozi shuleni wa kidato cha tano, ndiyo tukaenda naye pia kupanda gari la mzee Mshana. Safari ya nyumbani ikaanza. Tulifika nyumbani nikakuta watu wengi sana. Nilishtuka nikasema kuna nini, mbona watu wengi nyumbani kwetu? Mzee Mshana akasema mwanangu, samahani sana kwa kutokuambia ukweli kwako, lakini wewe ndiyo binti wa kwanza, mama yako anakuhitaji sana sababu wewe ndiyo faraja yake. Sikuelewa sana maana ni nini. Akasema kuna nini? Akasema baba yako alipata ajali jana usiku akitokea kazini, amefariki leo alfajiri. Nilikuwa sijajisikia vizuri, nikiwa namtazama tu kama sielewi. Nikasema umesemaje? Sijakusikia vizuri. Akasema pole sana mwanangu. Maneno yake yakanijirudia akilini. Sasa baba yangu amefariki, baba yangu mimi au amefarikije? Na alikuwa na afya tele baba. Nilibanwa kifua, nilishindwa kutoa sauti, nilihangaika, nilishikwa na kupumua, nilijitupa, machozi yalitiririka kama maji. Blesi na dada Paulina, kiongozi wa kidato cha tano, walinishika wakanisaidia kutoka nje ya gari. Niliangua kilio kikali sana huku nikiingia ndani. Watu walinionea sana huruma. Nilipokelewa ndani, nikafungwa kanga kiunoni, ikakazwa, nikaungana na mama. Namna wadogo zangu walikuwa wakilia ndani. Mama alivyoniona alizimia kwanza, ndio nilizidi changanyikiwa, maana nikajua nampoteza mama pia. Msiba mzito ulinikuta mimi na familia yangu. Mama akaja nizindua baada sana ya kujitahidi na watu kumsaidia. Tulilia msibani siku moja nyumbani, watu wakaaga, kisha tukasafirisha kwa kusaidiwa na kampuni aliyokuwa akifanyia kazi baba Mwanza, kijijini kwa kina baba. Tukazika siku hiyo hiyo. Tulizika, waliita kikao cha familia, wakasoma mirathi ya baba kuwa Ni watoto, lakini lazima mama awe na mwanaume wa kuishi naye ili aweze endelesha hizo mali, na mwanaume huyo atachaguliwa katika familia ya kina baba na ndiye atakayerithi baba kuwa mme wa mama. Mama alikataa, akakataa huku akilia, akasema, mimi naweza kulea wanangu bila shida, sihitaji kabisa ndoa ya lazima, mimi siwezi kuolewa, sitaki na mwenzi mme wangu mpaka nitakapoungana naye. Walikuwa wanaongea ni wazee wa familia, wakaanza mgombeza mama kuwa anapingana na mila au ana wanaume wake, na ndiyo wamemuua baba ili warithi mali. Lakini mama hakujali, alikataa katu katu. Basi mzee mmoja akasimama akasema, kama hutaki wewe kurithiwa, basi binti yako huyu ataolewa na binamu yake ambaye ana kazi na amekwisha maliza chuo, pia hajaoa, atamuoa na yeye ndiye atakuwa kichwa cha familia yenu. Hatuwezi kubali wewe una watoto wa kike tu na wewe bado kijana uolewe na mwanaume mwingine alee mali na watoto wetu, hatuwezi. Hapa nimesimama. Mjadala ulifungwa, akasema, wewe Sama, mlete mwanao Alex hapa tumkabidhi mke wake. Au akamwita mwingine akasema, andaa mila, Sama ni mme wa shangazi yangu. Alinyanyuka akaenda kuchukua Alex. Naona au mimi niolewe wakati nasoma na shule? Je, hapana, sikupenda kabisa mimi hili jambo. Sama alirudi pale akiwa Alexi kakaa kwenye kiti. Alexi sikuwahi mfahamu, lakini alikuwa mkaka tu mzuri, maji ya kunde. Alitulia tuli, nikaja kushikwa mimi kwa nguvu na vijana wawili fulani hivi kupelekwa kwenye kiti jirani na Alexi. Mama akapiga magoti akasema, wazee wangu, naombeni msifanye hivyo, mwanangu mimi ni mwanafunzi, hawezi olewa sasa hivi. Tafadhali naombeni msikilize, nitalea watoto na kamwe sitoolewa. Mwanangu ni mwali kabisa, ana ndoto za kusoma kama Alexi, naombeni mnisaidie mnielewe. Yule mzee akasema, kelele, huyu binti si ni wetu kina Masanja. Sawa, unaongea nini wewe? Mahali kwenu tulilipa, ndoa ni lazima. Sogeza mila, aliita. Mimi nilikuwa nalia, namkumbuka baba. Sasa naolewaje? Sasa sijui kabisa maana ya ndoa. Sasa naolewaje? Napenda shule mimi na nina ndoto zangu, sitaki kabisa kuolewa. Mama akasema, kama mnaendelea nitawashtaki, mnataka kuleta ndoa za utoto. Nawaambia mimi nimezaliwa njia mjini na kulelewa mjini, msinitanie kuniona ninapiga magoti hapa mbele ya mwanangu. Nitaenda hata Ikulu kwa rais kwa magoti anielewe. Aliongea mama kwa ujasiri sana. Wazee wakasema, unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Unaleta kiburi, unatutusi, unatutishia, lete mjeledi, pumbavu huyu, tumfunze kuheshimu wazee. Mjeledi uliletwa na mimi nilikuwa natetemeka kama naumwa.
Natamani kumsaidia mama, lakini naogopa ni kwanza wakitaka kumpiga tu naingilia. Alex alivyoona vile alisimama akasema, babu, mimi nitamuoa Candice na nitasimamia mali za mjomba, lakini sio sasa, nasubiri amalize kidato cha nne mwakani ndipo nitamuoa. Babu alikataa akasema, hapana, unaoa sasa hivi, hayo mengine yatakuja. Alex akasema, babu, naomba nisikilize mjukuu wako, niamini nisemayo, mimi simuoi huyu sababu ya mila, nataka nimuoe sababu nampenda, na ndiyo maana sitaki kulazimisha mambo kabisa. Nimependa tayari na kuomba babu, usimpige shangazi yangu, naomba msikilize ili mimi niwe na amani tafadhali. Babu akamwangalia Alexi akasema, una uhakika na hayo? Alex akasema, ndiyo, nina uhakika na babu, na kuahidi nitamuoa Candice na kuanzia sasa atakuwa mchumba wangu kabisa. Mimi nilikuwa najitetemekea pale. Babu akasema sawa, leta maji. Yakaletwa maji, akawekwa mdomoni, akapuliziwa mama na Alexi, kisha akasema aya, kunyweni. Akatupa ya kunywa kikombe tukanywa, kisha tukaambiwa tuende, ila mimi na mchumba wangu Alex mpaka atakaponioa. Mama yangu hakuwa na raha, alikuwa analia akimkumbuka mmewe. Msiba kwake ulianza upya kabisa, lakini hakuwa na namna. Tulirudi nyumbani kwenye kijumba cha baba huko kwa bibi, tukakaa ndani. Alex akaja akasema, shangazi, samahani sana kwa yote yaliyotokea, sikupanga hivyo, nimeshangaa tu. Mama akasema, najua ukupanga Alex, wewe ni kijana una busara na kujua kitambo sana, lakini sijapenda mwanangu aolewe kwa sasa. Alex akasema najua hilo, maana nikasema vile pia shangazi. Mama akasema kwa hiyo uliongea kwa kuwa ulimaliza utamuoa kweli ili kumwokoa au ulimaanisha? Alex akasema sikumaanisha anti, nilitaka tu kumwokoa tu. Mama akasema asante sana Alex, nitalikumbuka sana hili. Alex akasema usijali anti, ila niombe kitu, itabidi tuendelee kuigiza, msijekosa haki zenu. Mama akasema sawa, haina shida, si umeelewa Kandi? Nikasema ndiyo, nimeelewa. Mama akasema sawa. Nilijibu huku natazama chini nikiwa pale. Chakula kililetwa tukala pamoja na Alexi huku akiwa analeta stori za hapa na pale. Usiku uliondoka na kurudi kwao. Siku aliofuata Alexi hakuja, akaja siku iliyofuatia, alikuwa mida ya saa 4 asubuhi. Mama, nilikuwa naosha vyombo nje, mama hakuwepo, aliitwa na shangazi. Alexi alinisalimia akasema, mchumba mambo. Mimi nilimwangalia kwa aibu nikatabasamu. Akasema unaogopa nini? Nikasema siogopi. Akasema mbona hujibu sasa? Nikasema mimi mchumba wako. Akacheka akasema basi mke wangu. Nikasema niache bwana. Niliongea huku nanyanyuka sasa kuelekea ndani. Akasema umeamua unikimbie? Nikasema hapana, naenda kukufuatia kiti. Akasema asante. Nilimfuatia kiti nikamletea, akakaa. Anti yako yu wapi?
Akasema hayupo, ameitwa na mama yako. Akasema oh, kwa hiyo yupo nyumbani? Nikasema ndiyo. Kwani wewe hukuwa nyumbani? Akasema nilitoka mapema, nilienda kuwaga ndugu, maana kesho naondoka. Nikasema unaenda wapi? Akasema naenda Iringa, maana huko ndiko nafanyia kazi. Nikasema mbona mapema? Akasema ruhusa imeisha, nilikuja msibani tu, sikuweza hacha kazi. Mjomba alinisaidia sana wakati nasoma. Nikasema haya, asante. Akasema yeye, na wewe naambie kuhusu wewe, maana natamani sana kujua mchumba. Nikacheka nikasema sina mengi, soma tu kidato cha tatu. Akasema ujitahidi kusoma. Nikacheka nikajua utani, nikasema sawa basi. Akaniambia kuhusu yeye kuwa anaishi Iringa mjini, hajaoa na hana mwanamke kwa sasa. Nikasema okay. Nilimaliza kuosha vyombo nikafakia, yeye yupo tu. Tuliongea mambo mengi sana ya maisha na mipango yake. Akaniambia pia, akanipa namba yake ya simu kwenye kikaratasi, pia akanipa kibahasha fulani, akasema kuna zawadi yangu. Nilifurahi zawadi tena. Nilipotokea nikaenda kuweka ndani. Aliomba tukatembee kidogo, mimi nikasema hapana, siwezi, muda wa kutembea bado. Akasema kweli? Basi natoka naenda kwa babu. Kisha nikarudi kumuaga anti baadaye. Nikasema sawa. Aliondoka zake, mimi nikabaki na tabasamu. Nilienda chumbani kuangalia zawadi, ilikuwa heleni nzuri na mkufu wake. Nilifurahia sana, maana nilipenda sana vitu vizuri. Moyoni nikawa nimemfurahia sana binamu yangu Alexi. Mida saa 10 mama alirudi akiwa sambamba na Alexi. Sikujua wamekutana wapi, ila walikuwa wanaongea sana hadi chakula cha usiku tulikula naye pamoja, kisha akaaga sasa tayari kuondoka. Mama akasema msindikize ndugu yako hadi hapo nje Kendi. Nikasema sawa. Nilimsindikiza hadi mbele kidogo ya nyumba, nikamwambia mimi naishia hapa. Akasema kweli? Ndiyo. Akasema sawa, bye bye bye, watanitafuta sawa. Nikasema sawa, nikampa mkono tukaagana, nikaanza kuondoka. Ghafla Alexi alinivuta akinikumbatia, akanibusu mdomoni. Nilizubaa kwa mshangao. Hakuacha, alinyonya ndimi yangu huku sikuwahi fanya, kisha akaniachia akasema usiku mwema. Nikaondoka. Nilibaki nimesimama, sijui kilichotokea, kama siamini kabisa. Aliondoka zake hata akugeuka nyuma. Mimi nilishikia mdomo huku nikiwa nasikilizia hisia nilizopata hivi nimebusiwa na macho yangu. Nikasikia mama anaita, wewe Kendi, hebu njoo. Niliogopa, nikahisi kaona. Nilienda haraka haraka nikaitikia. Nikiwa ndani, mama akasema ulimpeleka au ulimsindikiza? Mbona kuchelewa? Nikasema nimemsindikiza hadi hapo nje tu, ila nikaenda chooni. Nilidanganya. Sikujua kwa nini nilidanganya sasa, maana sijawahi danganya kwa mama. Mama akasema haya, na sisi tujiandae kurudi Mbeya sasa, sawa? Nikasema sawa. Tulikaa siku 4 Mbeya mbele, kisha tukaondoka kurejea Mbeya. Mimi sikurudi kama nilivyoenda, ukiacha kidonda cha kudondokewa na baba. Nilikuwa na mawazo juu ya Alex, sikuwahi ongea naye hata siku moja tokea ameondoka.
Nilijikuta natamani sana kumsikia, lakini niliogopa kumuomba mama simu tukiwa safarini. Meseji iliingia kwenye simu ya mama. Mama alifungua akatabasamu, alafu akaanza kupiga simu. Alipokea upande wa pili, nikasikia mama akasema, asante, asante sana Alex mwanangu, nimepokea, ubarikiwe, uipunguze mshtuko. Alex akamjibu nini sijui, sikusikia, ila wakaongea kidogo, kisha mama akampa mdogo wangu simu Alia simu, akasema ongea na Alex. Alia akaongea naye, kisha akampa Debora, naye akaongea naye, kisha akanipa mimi. Sasa nikamsalimia shikamoo, akasema marhaba mchumba, nimekumisi. Mimi nikamtabasamu nikasema mi mzima. Akasema nimepiga simu, nia yangu niongee na wewe, maana umenichunia sana na naomba unayo. Kwa nini? Nilishindwa kujibu, nikasema asante sana binamu. Akasema najua huwezi kuongea, ila mimi nakuwaza sana, naomba ufike Mbeya uzima. Simu ya mtu yoyote, pesa ununue hata simu ndogo, iwe rahisi mimi na wewe kuwasiliana. Nilifurahi nikasema asante binamu, nitasoma kwa bidii. Akasema haya, nadhani umenielewa, mpe mama simu. Nikampa mama, akaongea wakaagana. Mimi niko na raha zangu tu, natamani nipe nifike Mbeya nimpigie